Trending info, trending info.
Nikukaribishe kwenye akili kubwa ya Sambaza Ufahamu Online TV kupitia Trending Info, hasa kwenye wasa wa kimichezo. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Mara kadhaa hutokea kwamba mtu anapofanya kosa ama watu ama kikundi cha watu wanapofanya kosa hupelekewa lawama kwa sababu ya kufeli kwa watu wengine, na hii imezoeleka sana katika makundi ama jumuiya za watu kadha wa kadha. Sasa hii kutoka nchini Ujerumani ni kwamba viongozi wa soka wametupia lawama vitendo vilivyofanywa na baadhi ya wake na wapenzi na wachezaji wa soka wa timu hiyo kwenye hoteli ya kifahari ya Zulal Wellness Resort nchini Qatar kuwa ndio sababu ya kutolewa mapema kwenye michuano ya kombe la dunia mwaka 2022. Nadaiwa warembo hao walikula bata vya kutosha na wachezaji, huku baadhi yao wakipiga picha wakiwa kwenye pool za kifahari ndani ya Zulal Wellness Resort iliyopo kaskazini mwa nchini Qatar. Kwa mujibu wa ripoti ya Bild, rais wa DFB Bernard Neuendorf na makamu president Hans Joachim Watzke ni miongoni mwa waliohudhuria kikao kilichojadili sababu za kutolewa mapema kwa timu ya taifa ya Ujerumani huko nchini Qatar. Mkutano uliotumia zaidi ya saa 2 huku wakibaini kuwa tabia za marafiki na familia za wachezaji kuwa ndio sababu iliyopelekea kuondolewa timu hiyo mapema kwenye michuano ya kombe la dunia nchini Qatar. Tabia hizo zilipelekea kuondoa utulivu kambini. Warembo hao waliruhusiwa kuwa na wachezaji usiku wa siku 2 kisha kutengana katika hoteli hiyo ya hadhi ya nyota 5 ya Zulal Wellness Resort iliyopo umbali wa kilomita 111 kutoka Doha, yenye ukubwa wa hekta 28 na vyumba 120 nchini Qatar. Hiyo ni ripoti ya kimichezo ambayo imesemwa na imetajwa kwamba timu ya taifa ya Ujerumani ni sababu na zilizotajwa kwamba kuondolewa katika kombe la dunia pale nchini Qatar. Mimi naitwa Abdul Rasuli Muhibu. Usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, Twitter pia YouTube. Kwa kufollow kwa jina la Sambaza Ufahamu Tanzania, YouTube Sambaza Ufahamu Online TV, ambapo usisahau kusubscribe.
Trending info, trending info.